A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Uhayyikum bi ahsani tahiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumerudi tena katika kipindi chetu cha Zinduka ndani ya chaneli yako pendwa ya Idhhar Online TV. Awamu iliyopita tulizungumzia vipi unapaswa kufanya ili Allahu tabaraka wa taala akupende. Tumeona yale mambo manne na tumejifunza mambo mengi mazuri zaidi, na nimepata komenti za watu kuwa wameelewa na wanayafanyia kazi. Basi nikusihi wale ambao hawajaweza kutazama ile video warudi video ya kabla ya hii, basi wataona video hiyo. Leo hatuna mazungumzo mengi, tuna maneno machache ya kuwakumbusha waja wa Allahu tabaraka wa taala. Watu wengi wameteseka juu ya mitihani ambayo inayowakuta katika maisha, lakini tumefanya tafiti. Miongoni mwa tafiti walizofanya wamesema kuwa wengi ambao wanateseka katika maisha yao wameacha dua. Dua ndiyo kitu pekee na ndiyo dua ndio ubongo wa ibada. Kama haui mwenye kufanya dua, basi utateseka katika maisha yako. Kipindi ambacho watu ama washirikina wanatumia nafasi hii, wewe mtazamaji wa Idhhar Online TV, kukuharibia mambo yako ni usiku. Usiku ndio sehemu pekee ambayo kwao wao wana nguvu. Kwao wao ndio sehemu ambayo wanaweza kuwapata watu kiurahisi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua nyingi za kufanya, nyingine nyepesi, nyingine katika aya miongoni mwa aya za Qur'ani. Sasa leo mimi nitawakumbusha, hii ni sura ndogo sana ambayo watu wengi wanaisahau, wanaiona ni sura ni ndogo, haisaidii. Lakini katika aya za Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'u. Mwenyezi Mungu ameielezea hii Qur'ani akasema kuwa hii Qur'ani ni shifaa, ni ponyo. Pia hii Qur'ani ni kinga dhidi ya watu wabaya. Qur'ani ni kinga dhidi ya mashaitani, majini wabaya. Qur'ani imekuja kwa sampuli hii. Akaielezea pia Qur'ani akasema kwa Qur'ani, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, laiti hii Qur'ani ingeshuka katika mlima, inatumika jabari, katika mlima, basi ule mlima ungepasuka kwa ukubwa na uzito wa Qur'ani. Law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadhribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lakini hii Qur'ani imeshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa uzito huu wa Qur'ani hamwezi kutafakari, hawaingia akilini kwamba hii Qur'ani ina ukubwa mkubwa, ina ukubwa mzito. Sasa ni aya gani ama ni sura gani katika Qur'ani? Ni sura ambayo imezoeleka sana, hata mtoto mdogo wa miaka 5 ukimwambia kusomea na kusomea. Ni sura gani? Ni Suratul Falaq. Mwenyezi Mungu akaizungumzia Suratul Falaq akasema hii sura ni kinga ya kila kitu katika ulimwengu. Qul a'udhu birabbil falaq. Kwanza kabisa aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ninajilinda kwa Mola wa mapambazuko. Hii sura ndiyo ilomponya Mtume Muhammad pale ambapo aliporogwa. Mtume alirogwa, wengine wanashangaa, Mtume wa Mwenyezi Mungu pia alirogwa. Sasa ni wewe pia unapaswa kujilinda dhidi ya watu hawa wabaya. Alisema kul a'udhu birabbil falaq, ninajilinda kwa Mola wa mapambazuko. Min sharri ma khalaqa, na zile shari alizoziumba. Mwenyezi Mungu ameweka nguzo za imani. Katika miongoni mwa nguzo ya imani, kama sikosei ni nguzo ya mwisho, wa min qadri khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Katika miongoni mwa zile nguzo sita za imani, kama sikosei ni nguzo ya mwisho, kuamini qadari, wa min qadri khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, kuamini qadari za Mwenyezi Mungu zote zinatoka kwake. Ukiamini hivyo basi pale aliposema min sharri ma khalaqa, na shari alivyoviumba. Kwa Mwenyezi Mungu ameumba vitu vizuri, pia ameumba na vitu vibaya ambavyo vya kuwapima wanadamu. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, akaendelea wa min sharri nafathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasad. Hapa kwenye huu mstari, pigia mstari, wa min sharri hasidin idha hasadi. Tunaona mahasidi ni wengi katika hii dunia. Inawezekana hawa mahasidi wakawa wapo karibu na wewe. Inaweza kawa hawa mahasidi wakawa wapo katika nyumba yako. Inaweza kawa mahasidi wakawa ni ndugu zako. Inaweza kawa mahasidi wakawa ni watu wako, marafiki, watu wako wa karibu sana. Hii ni sura ambayo nimekupa zawadi wewe mtazamaji wa Idhhar Online TV kukizindua ndani ya kipindi hiki cha Zinduka. Endelea kuisoma sura hii mara kwa mara, hasa hasa pale ambapo unapoenda kulala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameizungumzia usingizi, anasema waja'alna al-laila libasa, akauzungumzia usiku kuwa usiku ni wakati wa mapumziko. Hivyo wakati huu basi soma dua hii ama soma sura hii, itakulinda usiku mzima. Bila shaka utakuwa umeelimika ndani ya kipindi hiki cha Zinduka ndani ya channel yako pendwa ya Idhhar Online TV. Kwa majina naitwa Ustadh Omar. Usisahau kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele ambayo itakayojitokeza. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.